Maji, kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika vitengo vyetu vya usalama, National Police Service pamoja na Kenya Defence Forces. Kuna utofauti mkubwa ambao umekuwa ukishuhudiwa kati ya wanapolisi wa kawaida na maofisa wa KDF ama jeshi. Kuna visa kadhaa, mtazamaji wangu, ambavyo vimeweza kutendeka hapa nchini Kenya kukiwa na ugomvi kati ya maofisa wa KDF na wanapolisi wa kawaida. Na ni jambo ambalo, mtazamaji wangu, halistahili kuwa linatendeka kwa sababu hivi vitengo vyote vinastahili kutuwekea usalama na kutulinda. Lakini wanapozozana wao wenyewe, mtazamaji wangu, hii ni hofu kwa Wakenya wa kawaida kwa sababu sisi tunawategemea wao waweze kutupea usalama. Na kuna kisa ambacho kilitendeka usiku wa kuamkia leo, mtazamaji wangu, pale jijini Nairobi kwenye mitaa ya Pipeline. Wanapolisi wa kawaida wale wanafanya patrol usiku kutoka police station ya Kware walikuwa kwenye ziara zao za kufanya msako usiku, na katika zile harakati zao, mtazamaji wangu, wakapatana na maofisa wawili wa KDF, na hiyo ni saa 7 usiku, mtazamaji wangu, saa 7:30 ndio waliweza kukutana na hao maofisa wawili wa KDF, na wale maofisa ambao walikuwa wameshika doria ya usiku wakawakamata hawa maofisa wawili. Hawakujua kama ni wa KDF. Kwa hivyo kama tu ilivyo kawaida, ukipatikana kwa msako na polisi usiku, wanakushika, wanakuweka kwa ile gari yao, wanakupeleka police station. Lakini walipowakamata wale wawili wakiwa pale ndani ya gari, kuna mtu mwingine watatu alikuwa tu na kundi la watu wawili, mtu mwingine watatu alijitokeza akaanza kuwavamia wale wanapolisi ambao walishika hawa maofisa wawili wa KDF ama hawa wanajeshi wawili. Lakini yote ikifanyika, mtazamaji wangu, hawa polisi wa kawaida wa msako hawakuwa wanajua wanadili na KDF. Kwa hivyo ikakuwa nivute nikuvute kati ya hawa maofisa wa KDF, hawa wanajeshi na hawa polisi wa kawaida. Na ikaendelea kuwa zaidi, mtazamaji wangu, wakimnyonga hawa. Huyu mmoja ambaye aliingilia baadaye, huyu mwanajeshi alikuwa na mnyonga mmoja ya wale polisi wa kawaida. Sasa yule polisi wa kawaida alipoona hii itakuwa too much na ataumizwa, alichukua bunduki na kwa hasira akampiga risasi ya mguu yule mmoja ya wale wanapolisi ama mmoja ya wale jeshi wale KDF, na wale wawili waliobaki wakapelekwa kwenye kituo cha polisi huo huo usiku, mtazamaji wangu, na yule mmoja ambaye aliweza kujeruhiwa akapelekwa hospitalini. Hii yote ikitendeka, mtazamaji wangu, nakwambia hawajuani. Hawa maofisa wa jeshi hawajaweza kujitambulisha wao ni kina nani, wamenyamaza tu. Hii yote ikitendeka. Walipopelekwa police station, mtazamaji wangu, hapo ndio ilienda kubainika ya kwamba wao ni maofisa wa KDF ama ni wanajeshi. Hivyo vitu vyote vikitendeka, wao walikuwa kimya na haijulikani ni kwa nini huyu mmoja alianza kuwavamia wale maofisa wa kawaida, wale wanapolisi. Alitokea tu ghafla na akaanza kuwavamia. Haijulikani chanzo cha kusababisha haya mambo yote yatendeke huo usiku, mtazamaji wangu, lakini bado wanapolisi wanaendelea kufanya upelelezi ili wajue ni nini ambacho kilisababisha hiki kisa ambacho kilisababisha mmoja ya wale wanajeshi kupigwa risasi na huyu polisi wa kawaida, kwa sababu alikuwa anatumia ile bunduki kujikinga. Huyu mwanajeshi ambaye alimshika koo alikuwa anamuumiza. Kwa hivyo njia pekee ambayo ilikuwa imebaki ni kujihami na ile bunduki lake na kujitetea ama kutetea uhai wake. Yule ambaye aliumizwa alipelekwa hospitalini, na wale wawili ambao walipelekwa kule police station, mtazamaji wangu, baadaye baada ya kuwa confronted wajitambulisho wao ni kina nani, ndio waliweza kutoa zile vitambulisho zao ya kwamba wao ni wanajeshi, na hata wakatoa kitambulisho cha mwenzao ambaye alipigwa risasi na kupelekwa hospitalini. Kwa hivyo wao walikuwa ni wanajeshi, na hiki sio kisa cha kwanza. Kuna kisa ambacho kilitendeka kule Turkana, kuna kisa kingine ambacho kilitendeka kule Mombasa, kule Likoni, ambapo maofisa wa usalama wa polisi wa kawaida walipishana na wanajeshi, na ni kitu ambacho kinazidi kutendeka mara kwa mara. Badala serikali iweze kupunguza hizi visa na isuluhishe huu ugomvi ama huu uhasama ambao unazidi kumea kati ya polisi na wanajeshi, serikali tu imebaki kimya.
Na iwapo itaendelea hivi, mtazamaji wangu, itakuwa ni vigumu, kwa sababu wao wakizozana itakuwa ni vigumu sasa kuanza kutulinda sisi. Kama hiki kisa ambacho nimekuelezea, mtazamaji wangu, kilitendeka asubuhi ya kuamkia leo. Hawa wanajeshi walibaki kimya mpaka dakika ya mwisho ndo walikuja kujitambulisha kwamba wao ni wanajeshi, lakini tayari madhara yalikuwa yamefanyika. Mmoja wao alikuwa amepigwa risasi na akapelekwa hospitalini. Yule mwanajeshi ambaye walijaribu kumnyonga pia na yeye aliuguza majeraha na vile vile akapelekwa hospitalini. Chanzo cha huu ugomvi wote hakijulikani. Hata yale ambayo yamekuwa yakitendeka, vile ambavyo maofisa wa KDF wamekuwa wakizozana na polisi wa kawaida, bado ni vitu ambavyo hazina chanzo na ni vitu ambavyo wanastahili kuvisuluhisha wao wenyewe, kwa sababu kama hawana heshima baina yao itakuwa ni vigumu kuelewana kazini. Unapata kama ni maofisa wa KDF wamepatana na polisi wa kawaida, hao wa KDF wanakuwa they deserve more respect, na hivyo ndio inastahili kukua, yani wao wanastahili kupewa respect zaidi. Lakini hao polisi wa kawaida, mtazamaji wangu, wamekuwa wakienda an extra mile, wanataka kuwa force, kuwakamata cha nguvu, wanataka kutumia lugha mbaya kwao na hawajui kama pengine ni maofisa wa KDF. Kwa hivyo hili ni swala ambalo linaathiri usalama wetu kama wananchi wengine, na ni kitu ambacho kinastahili kushughulikiwa na National Police Service na pia vile vile Kenya Defence Forces. Wakuje pamoja waweze kusuluhisha hizi vita ambazo zinazidi kushuhudiwa kati ya hawa wanajeshi na pia wanapolisi. La sivyo, mtazamaji wangu, itakuwa ni vigumu kama vile ambavyo nimekuelezea. Watatulinda vipi kama wao wenyewe hawaelewani? Kwa hivyo cha kwanza ni wasuluhishe hiyo migogoro yao ya ndani kwa ndani, na hasa wajue ni nini ambacho kinasababisha hayo mambo yote. Hapo awali haikuwa inafanyika hivi vitu, ama hatukuwa tunashuhudia vitendo kama hivi kati ya maofisa wa KDF na National Police Service. Hakukuwa na mambo ambayo yanatendeka sasa hivi, lakini mahali imefika imekuwa ni kama ni vitu vya kila siku, na vile ambavyo, mtazamaji wangu, zinapeperushwa kwenye mitandao ya kijamii ni zile ambazo zimeonekana. Kuna mingi ambazo zinatendeka na zinanyamaziwa. Kwa hivyo ni swala ambalo linazidi kuangaziwa kwa undani na hii serikali ya William Samoei Ruto ili kuhakikishia Wakenya kwamba wapo salama na wanalindwa na watu ambao pia, mtazamaji wangu, wako kwa umoja. Hii security yote inatulinda sisi, na kama hawako pamoja itakuwa ngumu pia wao kutulinda sisi. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ya kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.